Ni muda wa kazi za mchana kwa Wegesa na Nyanswi. Wanawake hawa wawili kutoka jamii ya Wakuria wameoana. Wamekuwa pamoja kwa miaka 15 sasa.
Kwa mila na desturi hapo kwetu mwana msijana haridi. Sasa nikatafuta mkamwana akuje kunisaidia hapo, hata mimi Mungu akinichukua ndio sasa anaridi uridi wangu.
Wegesa hakufanikiwa kuwa na watoto wa kiume na baada ya mume wake kuaga dunia alibaki bila mrithi wa mali zake na jina la ukoo. Alimchukua Nyanswi kuwa mke wake kama suluhisho. Wanandoa hao sasa wana watoto 6 wa kiume waliozaliwa na ndugu wa familia ya marehemu mume wake Wegesa.
Tangu huyo mama mimi anichukue kuwa mkamwana wake, nilikuja hapa akanikabidhi mtoto wa shemeji yake, nikaendelea kuishi naye na Mungu akanijalia nikapata watoto wa 7, mmoja Mungu akachukua, nikabaki nao 6. Mpaka sasa hivi tunaendelea kuishi vizuri tu.
Mpwa wake Wegesa ana familia yake mbali na nyumba Ntobu, lakini alikubali kuzaa watoto hao bila malipo yoyote. Haruhusiwi kuwachukua watoto hao kama wa kwake, lakini malipo yake ni kwamba kupitia watoto hao jina la ukoo la mume wa Wegesa litadumu. Awali utamaduni huu ulikuwa zaidi kwa wanawake wagumba, ambapo uliwawezesha kuwapata watoto waliozaliwa na wanawake wengine na kuwachukua kama wakwao na hivyo kuwapatia usaidizi wakati wa uzeeni. Lakini mara kwa mara utamaduni huu unatumiwa kama njia ya kukwepa unyanyasaji wa majumbani ambao umeshamiri mkoani Mara. Asilimia 60 ya wanawake hapa wakiripoti kupitia ukatili wa namna moja au nyingine. Wazee wa mila wamekubalia swala hili kama sababu ya kubadilisha utamaduni huo. Masuala ya afya yamefikiriwa pia, wakati baadhi ya wanawake wanatumia utamaduni huo kubadilisha wapenzi mara kwa mara.
Wale mama wanaochukua wanaoitwa nyumba ntobu wasichukue wanaume wanaorandaranda na wanao kushirikiana nao kimapenzi, kwa sababu magonjwa yamekuwa mengi, utaambukizwa. Unapoambukizwa huu unasumbua ile jamii kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu.
Ndoa hizi baina ya wanawake wa jamii ya Wakuria zimewawezesha wanawake hao kuchukua mamlaka juu ya maisha yao pamoja na wanaume wakichukua nafasi ya pili. Wakati baadhi ya tamaduni nyingi zikipotea baada ya muda, utamaduni huu hauna ishara za kupotea hivi karibuni. Tulanana Bohela, BBC, Tarime, kaskazini mwa Tanzania.